Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna pekee kwa mkutano mkubwa na mafuriko ya watu katika sikukuu ya vibanda, siku ya mwisho. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe juu ya kila mmoja wetu. Mungu ana jina. Mungu ana jina, anaitwa Yahweh. Jina hili hutamkwa mara chache, na hili jina ndilo maandiko yanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ulitaja bure. Kwa Mungu ana jina, linatajwa kwenye shughuli maalum. Na wakati wa wana wa Israeli ilikuwa inatajwa mara moja tu kwa mwaka, wakati wa kufungua, wa kuingia patakatifu na kufungua sanduku ili kuitoa Torati. Na wakati kuhani mkuu anaingia patakatifu patakatifu anakokaa Mungu katika mfumo wa ibada wa Agano la Kale, hapo ndipo alikuwa anakwenda na damu kwa ajili ya utakaso na anainyunyiza kwenye kiti cha rehema cha Mungu akitamka jina lake Yahweh. Sasa kwa kuwa lilikuwa litamkwi, likaletwa jina litakalotamkwa, yani Bwana, ambaye mnaita Yehova au Bwana kama ilivyo kwa Kiebrania Adonai. Kwa hiyo haya majina yalikuwa yatamkwe. Katika kutano kama hili ndio sehemu mwafaka wa kulitaja jina la Bwana. Kwa jina la Bwana lilikuwa linatamkwa likiambatanishwa na kazi yake. Ukisema Yahweh Rafa, na maana ya Mungu mponyaji, na likitajwa Mungu anaponya hata kama imeshindikana kwa waganga. Kwa Mungu ndiye tumekuja leo kumwabudu. Mkutano mkubwa huu umekuja kumwabudu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kuwepo hapa, marafiki zangu, ni ushahidi kwamba Mungu yupo. Za Mungu. Alafu fungu kuu lilikuwa inatoka katika Matendo ya Mitume 1 fungu la 8, ambapo Bwana mwenyewe alikuwa amelichagua, na ni fungu la Tanzania yote. Fungu la Tanzania yote. Fungu hili muhimu sana, lilitamkwa na Yesu mbele ya mitume na wanafunzi zaidi ya 120. Akasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu na Uyahudi na Samaria yote na hata mwisho wa nchi. Na neno hili nguvu, nguvu ni neno la Kiyunani lenye maana kubwa sana. Kwa sababu ya mchanganuo wa lugha, neno nguvu kwenye Biblia limeandikwa dunamis. Dunamis. Hicho ndio Kiyunani. Anasema mtapokea nguvu. Na lugha hizi zinapanuka. Kwa neno hili, walioko kwenye mkutano hapa ndio tuliona linazaa neno la Kiingereza dynamo, ambalo lina maana ya mtambo unaofua umeme na mwanga. Kwa hiyo mtu anayepokea nguvu kwa ili fungu, nanyi mtapokea nguvu, anakuwa nuru ya ulimwengu. Alipo giza linaondoka. Lakini neno hili mtapokea nguvu, neno hili dunamis, ndio linazaa.
Nguvu za Mungu. Wewe ni baruti, hakuna mwamba wa kuzuia. Unapotaka kwenda kufika kwa nia ya Mungu utafika. Kwa hiyo tumekuwa na juma zima ambalo tumejifunza unabii na tukatembea nao. Lakini leo baada ya kuona programu ya kambi hili ya ibada ya matoleo na watu wanamtolea Bwana kadri alivyowabariki, ilikuwa ni nia ya Bwana kwamba leo tufunge makambi nikiwa nimefafanua maana ya kula matoleo au maana ya kula zaka ni nini, upana wake ni upi. Lakini wakati nafafanua neno hili, nitakwenda na moto wetu Roho Mtakatifu ambaye ndiye alikuwa na kanisa la kwanza la mitume na yuko na sisi hata leo. Yesu alipowaambia wanafunzi wake kwamba mtapokea nguvu, kwanza aliwaambia wasitoke Yerusalemu mpaka Roho Mtakatifu aje. Na tunasoma hivyo katika Matendo sura ya kwanza fungu la 4 na la 5. Agizo la Yesu kwa wanafunzi wake. Soma hapo. Fungua Biblia yako. Fungua tu Biblia yako.
Matendo sura ya kwanza fungu la 4. Neno la Mungu linasema, hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Msisitizo wa maneno ya Yesu ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa hili changa. Maana hata baada ya kuwafundisha kwa miaka 3.5 na kuwasimika, walionekana kuwa bado wachanga. Wakawa wanaongea mambo ambayo yanaonyesha bado hawajakomaa, hawajamjua Bwana wao vizuri. Na hawa wakiondoka kwenda kusema habari za Yesu watazikosea. Kwa hiyo akasema, kaa kwanza Yerusalemu hata mpokee nguvu ambayo itakuja na ujio wa Roho Mtakatifu. Uchanga wao ulikuwa ni hatari sana. Katika fungu la 6, Matendo 1 fungu la 6,
Matendo 1 fungu la 6. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme?
mara zote aliwaambia, ufalme wangu sio wa hapa. Kama ungelikuwa ni wa hapa, ningaliwaambia malaika wakasimama badala yangu. Ufalme wangu sio wa hapa. Lakini baada ya miaka 3.5 na amemaliza kazi, amekufa, amefufuka, bado wanakuja na hoja inayoonyesha ni wachanga.
Wanamwambia Yesu, je, Bwana alikuwa mlimani nao? Je, Bwana, saa hii ndipo unawapa Israeli ufalme? Kuondoa mzigo huu wa kutokuelewa, Yesu akawakemea kwanza hawa wanafunzi wake. Katika fungu la 7 akawakemea,
Fungu la 7 neno la Mungu linasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu, ndipo mtaanza kuwa mashahidi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuja afanye kazi Yesu aliyoiacha. Na ndio maana Yesu aliwaambia, nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawatia kwenye kweli yote. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu Roho Mtakatifu aje, ndipo waujue ukweli na wawe na audacity, wawe na mamlaka ya kutangaza. Na Roho Mtakatifu ilikuwa lazima aje awakute sehemu moja. Na ili agizo hawa mitume walitekeleza kwa uaminifu. Katika fungu la 12, wakakaa Yerusalemu kama Bwana alivyosema.
Matendo 1 fungu la 12, kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Fungu la 13, hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Mathayo, Yakobo na Alfayo na Simon Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Hawa mitume wakatekeleza, wakakaa Yerusalemu, na miongoni mwao waliokuwa nao alikuwa ni mama yake na Yesu. Kwa hiyo hawakutoka Yerusalemu, na wakiwa hapa Yerusalemu, saa ya kupokea nguvu ikafika. Katika Matendo 2 aya ya kwanza mpaka ya 4, saa ya nguvu kuja ikafika. Soma hapo,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
tulia kidogo. Pentekoste, neno hili tafsiri yake ni 50. Hicho ni Kiyunani. Usiweke sifa nyingi juu ya hayo maneno. Pentekoste 50. Kwa hiyo siku ya 50 ipi? Yesu alikaa na wanafunzi wake siku 40, akapaa kwenda mbinguni, na siku ya 10 tangu awe mbinguni ndipo Roho Mtakatifu akashuka. Kwa hiyo 40 kujumlisha 10 zinakuwa ngapi? 50. Kwa lugha rahisi, siku ya 50, siku ya Pentekoste, hao walipokuwa pamoja. Endelea.
hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, Uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya. Kwa tayari sasa ile ahadi ambayo Yesu alisema kaa Yerusalemu imetimia. Roho Mtakatifu amekuja na ameshuka kama ndimi za moto. Kwa nini ashuke kama ndimi za moto? Mungu ni moto ulao. Roho Mtakatifu kama nafsi ya tatu alishuka akiwa na mamlaka ile ile ya Mungu, na akashuka kama moto ulao, na ndiyo tabia yake. Wale vijana ambao Nebukadneza alikoleza tanuru la moto na kuwatupa ndani yake, wale waliowatupa waliangamia hata kabla hawajafika kwenye tundu la ile tanuru inayowaka moto. Na mbinguni Bwana Yesu Neno, akiwa Neno, alishuka kwenye moto, na kwa sababu Neno alishuka kwenye moto, naye ni moto ulao, akaula moto wa tanuru. Haukuwa na nguvu tena, maana aliulambalamba. Moto unakula moto. Na Nebukadneza akatazama akaona watu wanne, alafu akasogea kwenye lile tundu. Wakati wale waliowatupa hawakusogea, yeye anasogea, moto unawaka ndani, yeye aungui, na wale vijana wako ndani, na yeye anapoona anaona watu wanne, na anasema yule wanne ni kama mwana wa Mungu. Na kweli alikuwa ni mwana wa Mungu ndani ya ile tanuru, anaongea na wale vijana. Shadraka, mambo yalikuwaje? Sema mfalme huyu alikoleza mara saba. Tulisimama kidedeo, hatukujua kama utakuja. Si tuliamua tu kusimamia mambo. Abednego, nakuona uko vizuri, tuko vizuri. Mfalme akasogea kwenye tundu ile la tanuru bila kuungua, kwa sababu Yesu mwana wa Mungu alikuwa tayari ndani ya moto, naye kwa kuwa ni moto ulao, ameula huu moto wa kipumbavu, ameumaliza. Haupo, hauna nguvu, na yeye aweza kuingia kwenye shida yako na kuitafuna tafuna. Iwe ni ya ndoa, aweza kuingia na kuitafuna tafuna. Mtu mmoja alikuwa kipofu tangu kuzaliwa, ana macho, na wataalamu na waganga mko hapa, kama ana macho maana yake ni nini? Maana yake mambo yote yanayohusu ukuaji wa jicho hayapo, hayakukua. Process yote ya kukua kwa macho na vitu vyote havipo, na kama havipo, havipo, na ukitaka viwepo mpaka uumbe tena. Kwa Yesu akamsogea yule mtu. Watu wanafunzi wakamuuliza, ni huyu alitenda dhambi au wazazi wake? Yesu akasema, acheni ujinga, nyinyi wanafunzi wangu, nimekaa ninyi muda wote, bado mnazungumza vitu visivyo na maana. Huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake. Hatuzai watoto vipofu kwa sababu tulitenda dhambi, sio lazima. Ingawa inawezekana baadhi ya dhambi zinazokuwa vinasaba za zinaa inaweza kutokea mambo haya. Kwa hiyo Yesu akamsogelea yule mtu ili athibitishe ya kwamba yeye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi, na ya kwamba sisi wanadamu ni kazi ya mikono yake, na kwamba Adamu alitoka mikononi mwake na alimuumba kutoka kwenye udongo. Hatua ya kwanza, Yesu akatema mate kwenye udongo, kwa sababu unapoumba Weka udongo ndio unaona. Kama mnaona wote wenye miwani, sogea hapa. Tushughulike na udongo. Utakuwa kipofu. Lakini kwa kuwa yeye aliumba kutoka kwenye udongo, akatumia udongo ule ule, kamwekea matope, akatema mate, akamfanyia finishing, akasema imekamilika, nenda kanawe. Yule kipofu anapoondoka, watu wote wanamfuata kipofu, maana wanataka kuona kama itatokea. Yesu akamsahau. Kipofu akaenda na fimbo yake mpaka kwenye kisima alichoagizwa, akashuka, akanawa, na alipomaliza kunawa akaja anaona, kwa kuwa Yesu ni Mungu na ametenda kama alivyotenda zamani. Sasa ni nini kinachomshinda? Hakipo. Ni dhambi tu tunazocheza nazo ndio zinamfanya arefrain wakati mwingine kufanya mambo ya maana. Yesu afanyage miujiza ya kijinga. Shetani anamwambia badili mawe haya yawe mikate. Muujiza wa kipumbavu. Maana hapa tulipo ni mawe, Mwanza yote ni mawe, kila sehemu ni mawe, misingi ya dunia hii ni mawe. Na shetani akiwa na mpango wa kijinga anamwambia badili mawe haya yawe mikate, maana una njaa. Sasa sio jiwe, mawe. Alimwambia